And of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo ndo kile kilele cha burudani ya Wasafi Festival. So kabla hatujaifikia kilele chenyewe, kulikuwa na Ruangwa Marathon ambayo imefanyika hapa katika viwanja hivi hivi ambapo baadaye tutaenda kushuhudia ile burudani iliyotukua kutoka kwa listi ya wasanii zaidi ya 21. So leo kwenye Ruangwa Marathon tumeona vitu vingi sana, au sio? Kama kitu cha kwanza ambacho kilikuwa very surprised ni Diamond Platnumz kukabidhiwa ubalozi. Amekabidhiwa ubalozi wa kuwa mmoja kati ya viongozi wa Namungo na ameahidi vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho amekiahidi ni kwamba yeye amejigamba kwamba ni mmoja kati ya binadamu ambaye amepewa kipawa kikubwa sana, so atatumia ushawishi wake, atatumia njia zake yeye ili pale jezi za Namungo zitakapokuwa zinatoka tu ziwe zinauzika kama timu zingine hizi kubwa Simba na Yanga. Lakini pia tumeona baadhi ya washindi wamekabidhiwa zawadi. Kuna watu wamekabidhiwa milioni 1, milioni 2 mpaka milioni 3 watu wamepewa zawadi baada ya kushinda hizo marathon. Lakini kitu kingine pia kuna mzalendo halisi, nadhani watu wengi sana mnamfahamu. Ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akijitolea kwenye mambo tofauti tofauti, mambo ya kiserikali, mambo ya kiburudani. Leo pia Waziri Kassim Majaliwa amemkabidhi kiasi cha shilingi 300,000 ikiwa kama zawadi ya yeye kujitolea. So tumeona vitu vingi, tumejifunza vitu vingi pia. So timu ya Manara TV tuko hapa Ruangwa kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Behind the camera yuko brother wangu ambaye kila siku anakuwa anafanya vitu vinakuwa fresh na nini, anaitwa Director Amani. Have a nice day. Tukutane baadaye hapa hapa kuanzia majira ya saa 8 Ruangwa hapa, Ruangwa hapa, moto utawaka. Ai.